Mzigo wote unaokusumbua, Mungu anaweza kukutua. Kuna wakati kama wanadamu tunapitia mizigo mingi. Unajikuta umebeba mizigo ambayo kibinadamu umekosa majibu yake. Unakutesa, unakusumbua, hujui nani umtulie. Hujui nani umwelezee aweze kukuelewa sawa na vile ambavyo unapitia. Kuna maumivu ambayo mwanadamu anaweza akayabeba yakamfanya akawa amebeba mzigo mzito, ambapo mtu akimwangalia, mtu akikutazama hawezi kuona kama kuna magumu unapitia. Lakini ndani ya nafsi yako, ndani ya moyo wako, ndani ya kifua chako unasikia kuna mzigo mzito umeubeba. Unasikia kuna kitu kizito umekibeba ambacho unatamani upate mahali utue, pengine upate amani ya moyo wako. Mtu akikuangalia na kuona uko sawa. Mtu akikuangalia anaona hakuna chochote ambacho umebeba. Lakini ndani yako unasikia kuna kitu umekibeba. Unasikia kuna vitu umebebeshwa. Unasikia kuna vitu ambavyo vimekuelemea. Unasema, Mungu, ninaomba unisaidie. Nimetumwa kama mtumishi wa Mungu kuja kukuambia kwamba mzigo wote ambao umeubeba na mzigo wote ambao unaupitia, Mungu anaweza kukuondolea mzigo huo. Mungu anaweza kukutua mzigo huo. Haijalishi mzigo huo umedumu kwako kwa muda gani au kwa kiwango gani. Weka tumaini tu kwa Mungu, Mungu anaweza kukusaidia. Neno la Mungu linasema kwenye kile kitabu cha Mathayo sura 11 na mstari wa 29 hadi ule mstari wa 30, anazungumza maneno haya. Lakini mstari wa 28 pana maana zaidi, anasema, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Kumbe neno la Mungu linajua kwamba kuna watu wanasumbuka na wamelemewa na mizigo, hawajui ni nani atakayeweza kuwatua mizigo yao. Pengine kuna watu ambao ulitegemea wanaweza kukutua mzigo huo, wanaweza kukuondolea shida hiyo, lakini bado shida haijaondoka, ndio kwanza shida imeongezeka. Kuna wakati mwingine unaweza kusema kwamba pengine nipate mtu fulani nimwambie matatizo yangu, labda anaweza akaniweza kuniwezesha namna ya kuweza kulitua ili jambo ninalolipitia. Lakini mtu unayemwambia unakuta ndio kwanza naye anakudidimiza na kuumiza, na wakati mwingine anashindwa kukutunzia yale ambayo unayapitia. Mambo kama haya unapopitia, akili yako, mawazo yako na nguvu zako unapoona vimefika mwisho, ni wakati wa kumruhusu Mungu sasa aingie kwenye maisha yako. Weka mkono kwenye kifua chako au eneo lolote ambalo unahisi kuna mzigo umeubeba na unaona unatamani kuutua. Inua tu imani yako, amini kwa Mungu yote yanawezekana. Usikate tamaa kuomba. Hata kama umeomba mara nyingi kiasi gani, unasikia moyo wako umechoka, umeogopa, umefadhaika, inua tu imani. Mungu yuko kazini na atakusaidia. Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya mpendwa huyo ambaye ameinua imani yake na kujiunga pamoja nami katika maombi haya ambao tunakuja mbele zako kutua mizigo. Nami ninaomba rehema zako, ninaomba msamaha wako, ninaomba toba, naomba maungamo, naomba upokee rehema kwa ajili ya mtu huyu. Huenda amekukosa kwa namna yote ile. Mungu, ninaomba uruhusu rehema zako, uruhusu huruma yako na neema yako, uruhusu utakaso wako kwa jina la Yesu. Nami ninakuombea mahali ulipo, mwingine umeweka mkono kwenye kichwa, mwingine kwenye kifua, mwingine kwenye mgongo, mwingine kwenye mwili. Unaona vyote kama haviko sawa, unaona kuna mzigo unaopitia, kuna vitu unaona kama umevibeba. Naamuru kwa mamlaka niliyopewa kama mwombezi, huo mzigo wote ambao umeubeba ukuachie kuanzia sasa. Hapo hapo ulipofumba macho na kuinua imani, natuma malaika ufungulivu, natuma nguvu ya Mungu ikuguse, nguvu ya Mungu ikuguse, nguvu ya Mungu ikuguse. Kila mzigo wote ambao umebebeshwa, kila mzigo wote ambao umejaa kwenye mwili wako. Huko mwingine unanisikia, unaona kama kuna kitu kipo kwenye kifua, unaona kama kuna kitu kimekaa ndani yako, naamuru kikuachie kwa jina la Yesu. Naamuru kwa jina la Yesu kikuachie. Naamuru kwa jina la Yesu kikuachie. Naamuru kwa jina la Yesu kikuachie kwa jina la Yesu. Ewe roho chafu, ondoka, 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 ondoka. Ondoka, na kuamuru toka kwa jina la Yesu. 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 Kila uzito ambao umekaa ndani yako, naamuru kuachie. Roho za uzito ondoka, roho za uzito ondoka, roho za mzigo uliobebeshwa na utua mzigo kwa jina la Yesu. Maana imeandikwa, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, naye Yesu anasema atatupumzisha na kutuondolea hayo magumu. Amesema kwamba tuvae nira yake, tubebe mzigo wake, kwa kuwa mzigo wake ni laini. Oh, na kuombea kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kila mzigo wa shetani, mzigo wa magonjwa, mzigo wa hofu, mzigo wa mauti, mzigo wa matatizo, wa umaskini, mzigo wa ndoto mbaya, toka. Toka kila mzigo ambao umekuelemea, toka kila mzigo ambao umekuelemea, toka kwa jina la Yesu. Mzigo wa umaskini, kukataliwa, vitu vinavyotembea kwenye mwili, vitu vinavyokufunga, vinavyozuia usipige hatua, naamuru vikuachie. Ewe roho chafu, toka kwenye kifua cha mtu huyu, toka kwenye kichwa hicho. Natuma nguvu ya Mungu hapo hapo ulipo, hiyo nguvu ikushukia hapo hapo ulipo. Pokea hiyo nguvu ya ufungulivu, pokea nguvu ya ufungulivu. Naona kuna mtu anafunguliwa, hiyo nguvu inapita, hiyo nguvu inapita, hiyo nguvu inapita na kugusa hapo hapo ulipo, na kugusa kwa mkono wa Mungu, na kugusa kwa mkono wa Mungu. Pokea ufungulivu, huo mzigo na utua, huo mzigo ukuachie kwa jina la Yesu. Huo mzigo uondoke ndani yako.
Toka we mzigo, toka we mzigo, toka we mzigo, toka we mzigo, kila mzigo wa uchawi, mzigo wa mapepo, mzigo wa nguvu za giza, mzigo wa kuonewa, toka kila mzigo, ukuachie na kufungua kamba zote na kufungua nira yote iliyokufunga mahali popote ulipounganishwa na nguvu za giza, ili utumikishwe, ili upitie maumivu na mateso. Kila roho ya kukataliwa, roho ya magumu kila siku, toka. Toeka kwa jina la Yesu. Mwachie mtu huyu, achia baraka zake na kibali chake, achia wepesi wake, achia majibu yake na kufungua mahali ulipo. Kamba zikatike, minyororo ikatike, kila mnyororo ambao umefunga maisha yako, kila mnyororo unaokutambua na kukutambulisha kwa ubaya, ukuachie kwa jina la Yesu. Na yafungua maisha yako, na fungua mpenyo wako, funguliwa mahali ulipo, funguliwa kwa jina la Yesu, funguliwa kwa jina la Yesu, funguliwa kwa jina la Yesu, funguliwa kwa jina la Yesu. Pokea ufungulivu, pokea ufungulivu, pokea ufungulivu katika jina la Yesu. Toka kila nguvu za giza, toka kila roho za uharibifu, toka, toka katika jina la Yesu. Natamka amani ya Bwana na ikuweke huru, maana Yesu anasema kwamba amani atupayo si kama dunia itoavyo. Pokea amani, pokea wepesi, pokea wepesi, pokea wepesi kwa imani, pokea wepesi, pokea wepesi hapo ulipogusa, pokea wepesi, pokea wepesi, pokea wepesi. Naomba na mtu hapo unaponisikia, pokea wepesi, pokea wepesi kwa jina la Yesu. Ipo nguvu ya Mungu hapo hapo ulipo, hapo hapo ulipo kwa njia ya imani. Ipo nguvu ya Mungu inakusafisha. Wako malaika ufungulivu wanakukutanikia sahihi, wanakuhudumia, wanaondoa kila vitu vibaya, wanaondoa kila vitu vilivyokuwa nakutesa, uchungu. Mwingine unasikia kuna vitu vinakutesa, unasikia uchungu moyoni mwako, huo uchungu uondoke kwa jina la Yesu. Maumivu yote ulioumizwa, maumivu ya maneno, maumivu ya namna yote ile ambayo yanakutesa, yakuachie kwa jina la Yesu. Pokea ufungulivu, pokea neema na kuwekwa huru kwa jina la Yesu. Amen. Mungu wa mbingu na nchi akubariki. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ndelwa, ambaye nimepata nafasi ya kuomba na wewe. Kwa neema ya Mungu tumepata kibali cha kuomba maombi muhimu sana, maombi ya kutua mzigo. Irudie rudie, utaona ufungulivu unakamilika ndani yako. Ubarikiwe, Mungu akutendee mema. Huduma yetu ni Maombi ni Dawa. Ingia kwenye mitandao yote ya kijamii, andika Maombi ni Dawa. Uwe wa kwanza kusubscribe, kufollow na kushare kwa watu wengine ikiwa umebarikiwa. Mungu wa mbinguni akubariki. Unahitaji kuwasiliana nami zaidi, karibu kwa namba zinazoonekana kwenye skrini yako. Barikiwe, uwe na wakati mzuri.